Mafungu saba. Mwenyezi Mungu, wewe mpumbavu, ufanye kazi unasubiri mafungu saba yatokee kwako.
Na filimbi ya shule imesha.
Eti mtu anasuka watu nywele 500. Alafu hizo nywele azisuka 500, ataenda kwingine analipia 5,000. Alafu hiyo 500 asubiri riziki mafungu saba.
5,000.
Huo ni upumbavu.
Sio siku zote eboebo za 5,000 hamna.
Nani asuka beba 5,000?
Sasa hivi mimi kwenda kwa elfu ishirini.
Unamjua Shoma Joseph alipandisha hiyo wewe. Shoma Joseph kafanya bebo zimekuwa 20,000.
20,000.
Shoma Joseph.
Akati zamani kwa 5,000 Swahilini nasuka.
Kitu ambacho sitafanya mimi.
Eboebo.
Kwanza kusuka nywele 5,000 siwezi.
Unaenda
Vitu vya kimaskini vya nini nivijue?
hivyo vitu.
Baby, najua kubondi wigi kama unavyoona nimejibandika, najua kubandika kope 20,000, makeup 60,000. Yaani nikisema leo, naacha mziki Moza.
Yaani hapo ushasave hela yako. Unakuwa makeup artist.
Makeup artist mzuri, tuna waremba maarufu. Mmeniona hapa? Sijapodolewa. Sina mia.
Makeup by me inaitwa hizo makeup.
Makeup by me sina hizo mimi. Makeup by Gigi mimi nani mimi Gigi.
Make
Wewe mimi nina watu wawili bipolar. Na Gift ndo anatuliza kichwa na mlemba Gigi sasa.
Baadaye Gigi Money.
Gigi Money akishapendeza namuona Gift, kwani wewe nani mpumbavu?
We nani?
Nusu nitukane eti we Mako tu. Gift namuona Mako tu.
We.
Gigi Money. Yeye mjui, mimi namjua. Ndo mimi hapa mimi. Did you guys believe in sign? Mnaamini kama nyota ni kitu real? Yaani mimi nyota yangu. Wenjo na filimbi, bakola, malimba, ngoma. Na wewe mwenyewe na timu yako uje kunishusha.
Kisha malimba.
Huwezi darling. I'm telling you this from my heart. You can't put me down. I'm that bitch chosen. I'm chosen. Chosen maana yake ni kuchaguliwa. Sasa mimi nimechaguliwa na Mungu.
Kizungu.
Nimechaguliwa na Mungu nije kuwasumbua hawa hapa.
Uko choosing.
Chosen kabisa we. I'm God chosen, motherfucker. You can put me down no matter what. Because at the end of the day utajaibisha. Mimi unaweza kujamba sehemu ambayo wewe huwezi kujamba. Na ukiniambia kwa nini umejamba?
Kujamba. Ni afya.
Afya.
Lazima utepo.
Kutoa afya. Yaani mimi nibane shuzi niumie tumbo lifanye gugu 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 gugu.
Ukienda chooni kushia kitu kinanuka wakati bonge kitoa pale pale.
Kujamba kunasaidia wewe. Unacheka una mimi siwezi kukaa nikasema nisijambe.
Unapunguza tumbo. Unakuwa tumbo kubwa.
Yaani nimsikilize mtu. Au sasa eti ukae unalinda brand.
Wewe kujamba?
Hivi ngoja niambie kitu kimoja.
Utapata carbon dioxide nini?
Hichi kitu kipo kweli kwa wasanii. Yaani msanii wa kike anaona akitaka kufanikiwa eti awe decent. Acha upumbavu. Ela ipo kwenye uchakalamu, utahira, ngong king kong.
Na uchizi. Waipola kidogo. Wongongo.
Wa wa wa. Ela ipo kwenye akili za Baba Levo. Ela ipo kwa Nay wa Mitego. Unamjua Nay? Nay anapiga show chaka tu chaka hata kama hapendi.
Ua kubwa. Na
Mr. Blue unamjua? Kila weekend ana show. Wewe cheka.
Unatafuta hela.
Sio anatafuta tu, yani Mr. Blue yuko booked daily.
Ukipigia simu
Yani yuko booked hata kama aposti, yani jua ana show na anajaza. Sasa nyinyi mnataka muishi kwenye spotlight huku mwema Gigi Money. Mwenzenu Mr. Blue yule pale. Kipigia simu sasa hivi kama unabisha kama namba yake mpigie. Yuko booked mpaka Januari, mpaka Februari sijui ana show.
ana show mpaka ifike Januari huyo. Iko vizuri.
Nyimbo yake ya mwisho naikumbuka alitoa. Tunatumia pesa, pesa, pesa.
Na
Hapo mimi nimetoa kikinigi mama.
mchicha, mchicha, mchicha.
Toa papa mama.
Baba ametoa tu.
Toa chombeza mama. Toa usinisumbue mama.
Genge. Toa genge.
Genge mama. 5 song EP.
Alafu Mr. Blue
Mzee anafanya show Mr. Blue. Kwa hiyo mimi kuna watu mifano yangu mimi huwezi kuijua. Mr. Blue ni mtu ambaye ananishangaza sana na namfurahia.
Na Baba Yaga.
Hit song is not money, money girl. You can do hit song and people still gonna be scared of you to give you shows, to give you money, to give you work kwa sababu wanaona ni expensive sana. Mtu kama Marioo kaenda kuweka meno euro. Takupiga mpumbavu wewe.
Kama nani?
Bamkuweka meno ya euro. Sasa mtu akiangalia meno yako, unajua yule aliohitaji alikosea. Alisema ilibidi aseme land zile za kule.
Ikasema euro.
Yeye ikasema euro. Sasa ile euro nilipopiga hesabu, baby, mimi nanunua nyumba Mbagala 8.
Eh?
Sasa hivyo vitu vinafanya usipate show, watu wanakuogopa. Mimi mwenzeenu baba, mimi Barnaba. Sikatai show, 50,000 inaenda, 200,000 inaenda, 300,000 sawa, 800 baridi.
Mimi role models wangu wote kwa jua la Barnaba, Romy Jones, Mr.
Hela. Mr. Blue.
Blue. Hawa ulitani Lonji, Msizwa Lonji, Four Ways, New Ways.
Wote huko tulipoezi. Wezi.
Yaani sehemu zote zenye watu wanaoshirikishana na binadamu.
Tunaenda.
So no, mimi siwezi kuja hiyo show is very cheap cheap. Babako, mamako angekuwa expensive ungezaliwa wewe.
Watu wanakataa hela, wanakataa hela.
Kwanza mtu anakataa hela na mdharau sana.
Wanakataa hela. Wanakataa.
Ashakum si matusi.
Ama nini?
Ashakum si matusi.
Sio tu.
Na ukitanguliza hiyo kauli na mawata kuongea kwa mtungo tata, kumbe wewe sio Mswahili eh?
Eh.
Mimi ni Mtanzania Mbantu.
Mabani.
Ashakum si matusi maana yake ni kwamba malaya sio cheo au sifa. Malaya, ashakum si matusi.
Matusi.
Malaya ni mwanamke ambaye mtafutaji alokosa akili ya ziada kupata hela.
Akutumia.
Kwa hiyo let's talk about malaya in general. Like some people they just like we malaya, we malaya, we malaya, we malaya. Wewe kuwa malaya sio kazi rahisi. Mimi mwenyewe sio malaya, mi chizi tu. Ni malaya na roho ngumu.
Ah, nataka huu.
Malaya anaweza kaua na usijue,
Apate hela eh. Akitaka lake mahali natimia.
kwa sababu ngoja, malaya ni vile na change dakika 3. Yaani mimi naweza kuwa malaya lakini ndio hivyo, malaya sio mambo yangu.
Kwanza malaya Oscar ngapi?
Malaya ni anatake risk. Mbona ule Bobrisky? Sio kwamba Bobrisky jina la baba yake anaitwa Idrisa tu kama Sultani. Eh, Mungu wangu, Idrisa yule Okuneye
Hizi tutane. Kuneye.
kajita Bobrisky cause ile Bobu take the risk man nigga. Si kwamba mtu anafanya hivyo yeye kwamba ndo uchi wake yani huu ndo mkubwa eti, hapana.
Alafu chizo najirudi, ucho wakaja huko.
Unajua tushukuru Tanzania kuna ajira za kufagia barabara. Nchi kama Nigeria, mwanaume interview anafanya kabisa, mimi ni ashawo najiuza.
Isha.
Maisha ni magumu mzee baba, huamini watu wanapigana kule.
Watu wanataka yatafuta hela kwa nguvu.
Ask yourself why Nigerians the most people, they are just everywhere because they need money, broski. Ask yourself why Tanzania the most country gossip is everything. Ask yourself maji.
Ehe.
Kwanza Tanzania ndio nchi ambayo bando bei rahisi
Ila kweli umeongea point.
ya kuchana.
Umeongea point.
Tanzania ndio nchi ambayo sisi hapa nchi yetu bando bei rahisi kinoma, yani buku 5 unaidumu wiki,
Bado bei rahisi. Na udumu. Kenya tu hapo twende.
unatukana hadi GIGYMONEY, we mbwa, we pumbavu. Yani unaona kwa sababu bando lako halikuumi, but trust me when you get to Kenya, if you don't have a Wi-Fi, my nigga, you can live the life.
Kenya tu hapo. Naelewa bando lingine.
If you get to South Africa, huko eti South Africa, South Africa, South Africa, Ibo ayebo, sikiza, South Africa hapo kwanza hawana 4G, they have 6G something huko.
Bando sasa na aibu.
Sasa wewe nenda kimbelembele chako na 500 yako ya vocha, unaenda vacation, najua hujui,
Utaramba vocha 500. Utajuta. Dakika 10 bado nimeisha.
sio ndindindindi mpaka simu haziingii.
Unaambiwa
So this life is not easy as we think. Ndiyo, yaani ngoja niseme kitu kimoja, hii ni pongezi na tushukuru nyinyi. Tuna rais ambaye tunaweza tukafanya kitu ambacho, yaani nchi yetu ni nchi ambayo ina amani na uhuru, na we never experience vitu kama vita, and tumuombe Mungu sana tusipitie hivyo upumbavu.
na uhuru na tunani unaamani kuwa naamini kweli.
Mnaona habari, mnafuatilia BBC nyinyi, mnaangaliaga news, news, sio new things, news, habari, habari moto moto in the world kama SARS, corona.
Bali moto moto. Ghorofa limelipuliwa.
Right now Tanzania tuliambiwa tujifukize, watu walipiga kelele kujifukuza, kujifukuza.
Na walijifukiza.
End of the day we don't have fucking corona, man, we don't have corona.
Wanasema korona imerudi.
Imerudi wapi?
Sijui imetoka mimi sina.
We unayo? Mi sina na maski sina, sijui.
Ila nchi zetu wanaishi maisha ya shida huko.
Rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akasema hamna corona. Sasa wewe unaona corona yako ni ya kwako, hiyo COVID-19. Don't tell me about corona, man.
Korona imeisha.
Hatuna corona, ilipitishwaga hiyo.
Na kweli shukuru Mungu jua korona imeua watu.
Faith, unajua ngoja, hakuna kitu kikubwa kama imani. Imani yako ndio inakulinda, sio binadamu.